Tukiongelea kama awali wale watu wakubwa. Kwa hiyo sio kitu cha kusema eti Simba kubwa au kama imepiga mtu mkubwa kama Ahali. Kwa kuwa Dodoma Jiji hamna mtu anaye ambaye umemsajili nje. Kwa hiyo siwezi kuumia sana. So ila mimi nataka niseme mtani naona kama sio mtani ule wa Saido Ntibazonkiza, ni Hawa. Siwezi kuongea uongo. Atashinda mechi zake na mimi nitashinda mechi zangu, lakini kafu tukija kukutana kwenye ligi, tukakutana ile dabi, ndio atajulikana nani bingwa. Yaani hiyo ndio tunaisubiri. Mwaka huu ligi inakuwa ngumu sana, mzunguko wa pili. Haiwezekani tunacheza mechi ya ngapi, sio ya tatu ya nne, mzunguko wa pili na mzidi pointi moja, huyu mboo hajasajili. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Kwa kifupi nataka niwaambieni wanasoka na wanayanga, kila mtu tuombe. Yaani sasa hivi ligi ni ngumu. Ligi ni nini? Yanga nikiteleza kidogo, jamaa huyu hapo. Yaani nikiteleza jamaa huyu hapo. Kwa kifupi dabi ikisema sasa hivi ishe au eti dabi tukisema kwamba ligi imeisha sasa hivi, Hawa anachukua kiatu, lakini mimi nachukua ubingwa. Kwa hiyo nachokiomba Mwenyezi Mungu, naomba hata wavunjike hata kamguu ili Mziza aje atupie, ili nichukue nini? Adui muombe njaa sana ndugu yangu. Nataka nimuombe nini? Muombe eti asicheze. Adui Mungu akisema unataka nini? Tasema Mungu naomba aumwe malaria miaka mitatu ageuze geuze hata yani Ahoua huyo kwa kuwa na magoli 12. Huyu mtoto bwana Simba wamuongeze mshahara. Tuongee kisoka. Wamuongeze nini? Mshahara. Unajua Ahoua anajituma. Kibu Denis anajituma ila anatumia nguvu. Alafu anakimbia bila sababu. Mchezaji sasa hivi Simba ni Ahoua. Yaani soka mwenyewe. Mimi naongea kikweli, mtoto anajituma. Mtoto but no.
Panzu pia unamzungumziaje?
Simba ni Ahoua. Mimi naongea kisoka. Yaani huyu Ahoua anamuomba engineer afanye fix vyovyote vile, amchukue kule kwenye mbovu. Na Ahoua angekuta kikosi cha Simba ni kizuri. Aye, senge kwa baraka. Kwa kuwa ana mtu wa kumchotea, anapambana na anathubutu. Huyu Ateba ana magoli ya bahati mbaya. Yaani magoli ya bahati nasibu. Tukiangalia alimwanza aliila akaja akafunga, lakini Ahoua anajituma. Kwa hiyo wana Simba wote msijisifie. Muangalieni hii timu ina mchezaji gani ambaye inamlipa hata milioni 50. Yaani kwa kifupi Dodoma Jiji ni timu ambayo hata ni kama kandondo kapo. Ila Simba angekutana na KMC, aisee wangesuluhu. KMC ndo timu kubwa. Nimempiga ngapi mimi? 6. Sasa KMC ndo timu. Sasa huyu nani Dodoma Jiji? No. Nampongeza mtani lakini bado asijisifie. Ligi inaendelea mzunguko wa pili.
Wanasema Dodoma Jiji bana, kitu ambacho kimewaathiri ni ile ajali waliopata, wala sio hiyo kocha kukaa muda mrefu bila kufundisha. Hii ni kweli.
Ndugu mwandishi wa habari, tuongee kisoka. Narudieni tena. Hivi wewe umepika mchele na kuku. Huyu mwingine kapika ugali na dagaa na anakula akashiba na nenepa. Simba kasajili bwana, anasajili nje. Simba na hela, Moa na hela. Sasa Dodoma Jiji ana haki ya kufungwa hata 10. Simba angemfunga KMC au akamfunga Yanga ndio ningesema Simba imekuwa kubwa. Siwezi kuipa point Simba bado.
Lakini
No, sikia haya nakusikia.
kumbuka mechi iliyopita Simba na Dodoma Jiji walishinda bao ambalo sio la kiufundi sana. Maanake walikuwa na uwezo mkubwa, si ndio?
Sawa. Mzunguko wa kwanza sawa.
Ehe. Sasa ukisema sasa hivi Dodoma Jiji ni kama timu ambayo una neglect, unaweka chini zaidi, hauoni kwamba unatoa ukubwa wao?
Sasa hivi kocha wa Simba sio kocha yule wanaomjua. Na kujibu swali lako. Kocha wa Simba sasa hivi ni washabiki. Washabiki wamelalamika, wamekuwa na nguvu. Sasa ule uoga wachezaji wa Simba sasa hivi wameweka ukuta na wanakamia sana. Lakini usingekuwa ni nguvu za washabiki, ingekuwa vile vile kama mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nguvu za washabiki wa Simba ndio zimesababisha huyu akapigwa goli ngapi? 6. Hapo mmenielewa nilichokujibu.
Mzee wangu, ushindi wa leo bao 6 kwa kweli ina reflect nini kwenye mbio za kukimbiza ubingwa ligi kuu?
Kwanza tuna fly. Tumecheza kipolo chetu na kipolo kimeenda vizuri. Na uzuri wake kipolo tumekifunga goli nyingi. Hiyo ni faraja ya kwanza. Lakini sisi tuseme tu kweli, tutazifunga timu zote ambazo au vikundi vyote vya wauni ambao wamevaa nembo ya Jibusti. Simwadhuri? Kila aliyovaa nembo ya Jibusti tutawafunga. Na hii ndiyo ahadi yetu ambayo tumeiwekea katika msimu huu. Kwa hiyo Dodoma Jiji leo amefungwa hizo goli 6, sio kwa bahati mbaya, amefungwa kwa uwezo mkubwa. Tumemzidi kwa ball position, tumemzidi kwa pasi golini. Ali Salim mpaka anafanya hesabu dakika 60 hajadaka mpira hata huu.
Tamu.
Kocha Fadlu akaamua kumtoa hapo kwamba akafuturu, akasema kafunga yule.
Kibu Dennis hajacheza kwa muda mrefu, lakini pia leo kacheza, hajafunga muda mrefu kwenye msimu 2024, lakini pia leo kacheza kaonyesha performance kama man of the match na bado katoka na magoli mawili. Kwa kweli inatoa picha gani?
Mimi namuomba Kibu Dennis kwamba mchezo wa leo basi kwake uwe mchezo wa kila siku. Asiishie tu leo. Kwa sababu Kibu Dennis ni shida yake, ana uwezo mkubwa wa kucheza mpira, lakini maarifa ya kufunga kwake ndio shida. Lakini leo kaonyesha Kibu Dennis miongoni mwa wachezaji ambao kwamba sema yeye hana jicho la kufunga, lakini mechi zake zote anakuwa na changamoto ya kufunga. Kwa hiyo nimefurahi sana Kibu Dennis leo kufunga goli mbili na kutoa assist mbili nafikiri, lakini pia kuchukua mchezaji bora. Kwa hiyo ninamuomba Kibu Dennis kwamba leo akaende nyumbani akae aangalie namna ipi alivyokuwa anafunga magoli, ili basi Kibu Dennis, maana Kibu Dennis tunachomdai ni kufunga. Yaani Kibu Dennis ana kila kitu katika soka. Sawa, lakini swala la kufunga ndio mtihani. Kwa hiyo nimeona Kibu Dennis leo amefanya kitu kikubwa sana, lakini uko mbali sana. Hivyo unajua kwa nini kwamba hawa nani jamaa leo walikuwa wanatapika futari ndani Dodoma? Kwa kicheza wanatapika futari. Kwa sababu wao jana walikuwepo pale yani kule kwenye mdahalo ule. Mwaliko Dodoma kwenye mwaliko jana alikuwepo. Sasa bahati mbaya wale kuku ndio wameoza. Kuku wameoza. Kwa hiyo na rafiki yangu mmoja hivi ameenda anaitwa Kiwale. Sawa, pamoja na Mandala walienda jana. Kiwale amekesha usiku mzima analisha. Simadhuri amekesha siku mzima Kiwale analisha baada ya kula ile iftari. Magimbi haya sio yani sijui. Simadhuri wale kuku ambao wamezolewa wapi? Kiwalisia tu kwamba hawa wamefunga goli sita kwa sababu ndugu zangu wamekula kuku wale waliooza.
Kwa hiyo unahisi hicho kimewarahisishia nyewe kupata mabao mengi?
Nilikuwepo, wewe mwache.
Tumefurahi kwamba wao walijua kwamba wanaenda kuwapa lishe, kumbe wanaenda kuwalegeza magoti yao. Mwisho siku leo kila kizunguka naanguka wenyewe. Wakizunguka wanaanguka wenyewe. Wamelegezwa na ndugu zao.
Ngoja.
Kwa hiyo sasa vikundi vya uni vyote vya member Jibusti tutawapasua na tutawasambaratisha.
Unajua huyu, unajua.
Lakini wao wanahitaji ubingwa na malengo yao ni kuweza kupata pointi 3, Dodoma Jiji kupata pointi 3 kwenu. Hauoni kwamba hapo kidogo kuna kipengele?
Timu ambayo inataka ubingwa nchi hii ni timu ziko mbili tu, tusidanganyane. Ya kwanza Simba Sports Club ndio inataka ubingwa. Ya pili ni timu ya inaitwa Nyuma Mwiko. Simadhulia, hiyo ndio timu ya pili inaitwa Nyuma Mwiko aka Utopolo. Sawa. Lakini tofauti na hizo timu hizo hakuna timu zingine zote ambao wanataka ubingwa. Wao wanapigania kwenye top 4, otherwise basi wakaa hata kwenye sita bora. Dodoma hana uwezo kusema anataka ubingwa. Yuko nafasi ngapi Dodoma?
Anapumulia oxygen.
Sasa kwa hiyo kwamba amepigwa, mimi naomba tu kwamba naomba Wallace Karia amerudi, ni rais wetu wa TFF na ameenda kushinda kule, amechaguliwa, amekuwa mjumbe kamati ya utendaji CAF. Sawa, ina maana yeye atakuwa miongoni mwa wale watendaji katika michuano ya CAF. Sasa amerudi leo na tunamuomba Wallace Karia, rais wetu tunampenda, mimi nampenda sana, nampenda mno, naona Simba wote tunampenda sana. Tunamuomba maamuzi ya dabi yao ya haraka haraka.
Okay, bao zuri kutoka kwa Mukwala ni bao ambalo pia lina reflect nini kwa wewe kama shabiki na mdau wa soka?
Bao la Mukwala ni bao kama mabao mengine, lakini sio kwamba bao.
Bao la kiufundi sana.